Tumekuwa na uzinduzi wa kitabu hiki ambacho kama mmesikia juu ya uchumi jamii. Kama tulivyopata utangulizi wake, ni kwamba wataalamu wetu ambao tumewaweka wamejaribu kutengeneza muundo fulani wa uchumi ambao kwa namna fulani unachukulia au unatilia maanani mazingira yetu na mahitaji yetu. Hii social economy model ni model ambayo imetumika katika baadhi ya nchi, katika nchi za Scandinavia, katika nchi ya Ujerumani, na imeonekana kwamba imefanya kazi. Sisi hapa si kwamba tumechukua vile jinsi ilivyo, lakini tumeitengeneza kulingana na mazingira yetu, kwa sababu tumeona kwamba nchi zote ambazo zinatumia muundo ule wa uchumi zimefanikiwa. Mambo makubwa au misingi ambayo inashikilia muundo huu wa uchumi, kama tulivyosikia, kwanza kabisa ni jamii. Unakuwa na pembe nne. Kwanza kabisa ni jamii, kwamba jamii nzima, makundi yake mbalimbali, hawa wote lazima wawemo, na hatuwezi kuwa na fikra zile za kwamba yeyote anaachwa nje kama jinsi tulivyosikia. Kwa hiyo katika ni pembe yake au nguzo yake ya kwanza ni jamii nzima.
Mimi kwa niaba ya Uislamu au kwa upande wa Uislamu, sisi katika Uislamu tuna nguzo tano, lakini nguzo ya tatu inaitwa zaka. Zaka hii lengo lake ni uchumi, lakini kwa mafundisho mbalimbali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akituelekeza juu ya umuhimu wa uchumi, juu ya umuhimu wa kutafuta. Hata Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anatuelekeza, waqul i'malu, fanyeni kazi, fasayara Allahu amalakum, Mungu ataona, wa rasulahu, na mtume wake, wal mu'minun, na waumini wataona. Yote haya yanatuonyesha kwamba Uislamu pia umeelekeza habari ya uchumi kitambo, mapema. Sasa inapokuja dhana hii ya uchumi wa soko, na sisi lazima tuungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale ambapo anaota ndoto na ndoto zake Mungu anaomba Mungu zitimie, kwamba kabla hajaondoka wapatikane mabilionea 100. Watapatikanaje kama sisi viongozi wa dini tutakaa nyuma? Tuna wajibu wa kumuunga mkono, lakini kutengeneza utaratibu ambao utatufikisha kwenye kuwapata mabilionea 100, lakini sio bilionea 100 tu. Tufike mahala kila Mtanzania, kila mwenye dini na kuwa na dini kuwa na uwezo wa kupata kipato chake cha kawaida. Na kama sisi viongozi wa dini tuna wajibu mkubwa wa ulinzi wa amani, kusimamia amani ya nchi. Amani ya nchi haiwezi kupatikana ikiwa kuna watu ambao wamekata tamaa, hawana kitu, hawana maisha. Tuna wajibu sisi kama viongozi wa dini, ili tuweze kufika kwenye hatua ya kuifanya nchi iendelee kudumu katika amani, tuna wajibu wa kuwatengeneza watu wetu, waumini wetu, kuingia kwenye uchumi huu ambao ni uchumi wa soko, na kila mmoja kuwa na uwezo.
Sisi viongozi wa dini tumedhani ni vizuri tuje na dhana hii mpya ya mfumo shirikishi wa Kitanzania. Kwa hiyo tumewachukua wataalamu wetu kutoka vyuo vikuu vya ndani wakafanya utafiti ndani na nje ya nchi, tukawasafirisha nchi mbalimbali duniani, wakaja na hiki ambacho tumekiona leo. Tumeshiriki pia na Baraza la Uwezeshaji Wafanyabiashara, tumeongea na baadhi ya viongozi wa serikali wale ambao tuweza, ili waelewe kwamba viongozi wa dini wanachotamani ni kuona watu wanahitimu kwenye umaskini. Hatutaki kumuona maskini Tanzania, tunataka kuona dira ya maendeleo ya nchi ya mwaka 2025 inafikiwa. Bado miaka michache, bado miaka 6, lakini ukijiuliza miaka 6 hatutakuwa tumefika, tunajidanganya. Kwa nini tuendelee kujidanganya uchumi wa kati ndani ya miaka 6? Haiwezekani kama hatujafanya mabadiliko makubwa katika mfumo wa kupeana taarifa sahihi na kujenga mfumo wa watu ya namna kufikiri. Tulienda vizuri sana katika ujamaa na kujitegemea, ulikuwa ni mfumo. Baada ya hapo tumefika mahali hatukujenga mfumo, tumekuwa kila mahali tunavamiwa. Kwa mfano sasa hivi tumevamiwa na uchumi wa soko huria, free market economy system, ambaye mwenye nguvu mpishe. Multinationals. Msikia rais juzi anaongea, anaeleza makampuni makubwa yaliyowekeza Tanzania kutoka Kenya yako zaidi ya sijui mia ngapi. Makampuni ya Tanzania yaliyowekeza Kenya yako 24. Huku naongea 300, huku naongea 24. Nchi gani wewe unakaribisha tu, wewe mwenyewe huendi kuwatembelea wenzio, huletu hela kutoka nje wewe mwenyewe. Tunapeleka sana mali ghafi kutoka Tanzania kwenda nje.
Hatupeleki bidhaa zilizosindikwa kwa teknolojia ya Kitanzania. Tunahitaji kujikwamua kiuchumi kama taifa, lakini hatuwezi kujikwamua bila kuwa na mfumo unaoathiri namna yetu ya kufikiri, unaotusaidia sisi vijana wasome wakiwa na malengo. Kijana akijua, usipojua hiki kitu vizuri akiwa darasani hutapata kazi, atajitahidi. Lakini akijua nasoma, hajui atafanya kazi gani, atafanya kazi wapi, kwa sababu fursa zenyewe za ajira hazipo. Sasa unakuta hapa tunarudi kwenye ile vicious circle, tunazunguka kuliongelea tatizo.